RAYVANNY mwana has_billion ametuthibitishia kwamba wazazi hawaachani, yaani tayari mkishafanikiwa kupata mtoto mnakuwa na bondi ambayo haivunjwi kirahisi, na of course kukiwa na uwezekano wa nyie kurudiana kwa asilimia zaidi ya 90 ni rahisi kwenu nyie kurudiana. RAYVANNY hutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram ameshare na sisi kipande cha sehemu inayomuonesha mama wa mtoto wake, namzungumzia FAHYVANNY, akiwa ameshirikiana naye kwenye video mpya ambayo ni mwendelezo wa moja kati ya EP ambazo tayari ameshaziachia, na izungumzia Flower 3, yani Flowers namba 3. Sasa RAYVANNY ameweza kushare na sisi watumia akaunti yake ya Instagram kipande hiki ambacho unakitazama. Of course hautazami video kamili kwa sababu ya copyright, lakini unatazama sehemu ya video hiyo ambapo ndani ya video anaonekana RAYVANNY akiwa anaonesha mahaba juu ya mrembo ambaye ni mama wa mtoto wake, namzungumzia Fahyma, wakati Fahyma akiwa ameigiza kama sehemu mojawapo ya wanafunzi ambao wanasoma moja kati ya shule kidogo za kifahari kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia RAYVANNY kwenye kuthibitisha kwamba yeye na Fahyma hawana noma, yani wao hawana shida, ametumia akaunti yake ya Instagram pia kuweza kushare baadhi ya story ambayo yeye alikuwa ameamua kuweza kuiandika. Ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi, labda nikusomee kile ambacho alikuwa amekiandika, halafu nawe pia unaweza uka connect dot ya kwamba wamerudiana ama bado hawajarudiana. Ameandika hashtag forever, akachia alama 4 za moto, yani moto wa moyo, kuonesha kwamba yuko kwenye mapenzi, na baadaye akamtagi pia FAHYVANNY, na baadaye akaandika hashtag ya flowers 3, akawa amemaliza hivyo. Lakini ndani ya sehemu ya maoni ya wadau ambao wamejitokeza kuweza kuachia maoni yao, wa kwanza alikuwa ni FAHYVANNY mwenyewe, lakini pia walijitokeza na watu wengine pia kuweza kuachia maoni yao. Sasa FAHYVANNY nadhani tunamtambua, ameachia maoni ya alama za kopakopa, na baada ya kuweza kuachia alama za kopakopa alikuja pia RAYVANNY hapa akaachia pia na yeye alama za kopa. Tukiconnect hizi doti ni kwamba wawili hawa tayari wapo kwenye ulimwengu wa mahaba. MC Mboneke ni mmoja wa washikaji ambao wana ukaribu mkubwa sana na RAYVANNY, na alijitokeza akasema hivi: ndugu zangu, yaani hapa ni kama Shah Rukh Khan pamoja na Kajol, yaani chui upo kwenye dunia yako ndugu yangu. Lakini pia walikuja watu wengine, kwa mfano mpiga picha RAYVANNY na FAHYVANNY pia, ambaye anaweza pia katulinki ya kwamba wawili hawa wamerudiana, anaitwa Chris, alikuja akaachia emoji za chui, yaani kwa ajili ya RAYVANNY pamoja pia na FAHYVANNY. MC Garabia alijitokeza naye pia akaachia maoni yake. Diana Mrua, mrembo wa bahati kutokea nchini Kenya, alikuja naye pia akaachia maoni yake. FAHYVANNY kwenye posti namba 2 alijitokeza pia akaachia alama kopa kopa, inaonyesha pia mahaba bado ni makubwa. It's Mina alikuja pia. Jenny alisema, the way I was heartbroken when these two are parted, you would think I had a majority shares with this relationship, akimaanisha kwamba kwa namna nilivyowahi kuumizwa na kutengana kwa watu hawa wawili, unaweza ukahisi kwamba mimi nilikuwa ni sehemu ya hili penzi. I'm happy. RAYVANNY, FAHYVANNY, ulimwengu wa mahaba umewakutanisha kupitia wimbo huu. Unahisi wamerudiana ama ni wimbo tu? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.